Kwanza kabla ya ombi, binadamu yoyote ambaye huna uchoyo wa fadhila lazima ujifunze kushukuru. Tunapenda kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, mama yetu, mama wa Tanzania wote, kipenzi wa Tanzania wote, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hamasa ambayo amekuwa akitoa kwa ajili ya timu ya Young Africans. Mama amekuwa akitoa hamasa ya hela kwa maana kwamba kila goli amekuwa akinunua kuanzia stage ya milioni 5, milioni 10 mpaka sasa hivi milioni 20. Leo hii kupitia ITV au vyombo vya habari napenda kuconfirm kwamba Yanga ni mnufaika mkubwa, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi tumeshavuna kiasi cha milioni 95 kutoka kwa mama, na hii milioni 95 imekuwa chachu kubwa kwa ushindi wa Young Africans. Mama hajaishia hapo, ameenda mbali, ametoa ndege aina ya Dreamliner kwa ajili ya kuwasafirisha Tanzania kwenda kushuhudia mpambano kule Algeria. Hii ni hamasa kubwa sana ya mama. Pia mama ameenda mbali zaidi, pia akawanunulia tiketi 5,000 mashabiki ambao wapo tayari kujitokeza Jumapili kuja kushangilia Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hizi ni shukrani za dhati ambazo inabidi tuzitoe kwa mama yetu. Kwa kweli amekuwa karibu na sisi viongozi, wanachama na mashabiki kwa ajili ya kuisupport klabu yetu ya Young Africans. Baada ya hapo pia ombi letu ambao tulikuwa tumelitoa kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba pale ambapo ratiba yake
Sauti kidogo.
itamruhusu, basi Jumapili sisi tungependa awe kama mchezaji namba 12 zidi ambapo Yanga itakuwa inacheza dhidi ya USM Alger. Kama maana vile kwamba ratiba yake ikimruhusu, basi tungependa ajumuike na sisi kama mashabiki. Na pia ratiba yake kama ikimruhusu leo au kesho, basi simu yake moja itakuwa faraja sana kwa wachezaji, kwa viongozi na wanachama wote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru sana, asante sana.
Mmejipangaje pia kama timu? Maana USM Alger nao hawana kombe, hawana historia yoyote kubwa, wanahitaji kombe hili kwa udi na uvumba.
Sisi kama Young Africans tumekuwa tukijipanga kutokana na mchezo ambao unatukabili mbele yetu. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba kocha wetu pamoja na benchi la ufundi wamefanyia kazi timu yetu, I mean wamefanyia kazi hii timu ya Alger, na tunaamini kwamba wana mbinu ya kuikabili USM Alger pale ambapo tutakuja kucheza nao Jumapili. Ninachopenda kuhakikishia ni kwamba wachezaji wote wako katika hali nzuri, wako mentally ready, wamehamasika na wenyewe wanaonekana kuitaka sana hii finali. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji, sisi kama viongozi tumetimiza majukumu yetu kwa 100% kwamba tumewapa kila kitu wanachohitaji. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni mbinu za coach na mbinu za technical bench kuweza kukabili huu mchezo wa Jumapili.
Kwa kumalizia, tu imagine Yanga ikiwa bingwa itakuwaje na itakuwa na maelezo gani kwa uongozi wenu?
Kwa kweli itakuwa ni jambo la kihistoria kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa hakijawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho na sisi tunapambana nacho ili kusudi tuweze kuweka hii historia ya kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Na sisi tunaahidi wa Tanzania kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunatimiza hiyo ndoto, na inshallah Jumapili si mbali tutaweza kupata mwanga baada ya dakika 90, lakini na mechi ya marudiano ambayo itachezeka huko Algeria itaweza kukamilisha ile ngo yetu ya kukamilisha ushindi wa fainali. Kwa hiyo tunahakikisha Tanzania kwamba sisi kama Young Africans tutakuwa timu ya kwanza kuleta kombe Afrika, na this is our time, why not us?